Pia amerudi tena India matibabu. Hapana, hapana, hatu trust madaktari ya India. Oburu enda jamani, Oburu ende kwa daktari ya Germany.
Na watazamaji, kuna breaking news ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari kuhusiana na kimya cha party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Kwani Oburu Odinga yuko wapi? Mahali ambapo alipo, je, yupo salama? Kuna ripoti ambazo zinasema ya kwamba Oburu Odinga alikimbizwa kupata matibabu kule nchini India. Kuna ripoti zingine ambazo zinaibuka zikisema ya kwamba Oburu Odinga yupo mapumzikoni kule manyumbani kwake. Lakini katika hizi habari zote, watazamaji wangu, mpaka tusikie kutoka kwa chama ama kutoka kwa Oburu Odinga mwenyewe ndio Wakenya wataamini kuhusiana na kimya cha Oburu Odinga. Kabla sijawafahamisha kwa kina, mtazamaji wangu, kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata asubuhi ya leo kutoka kwa moja ya viongozi wa ODM kuhusiana na kimya cha Oburu Odinga, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, huku kimya kikiendelea kutanda ndani ya ODM kuhusiana na kupotea kwa party leader Mheshimiwa Oburu Odinga, Wakenya na supporters wa ODM wanazidi kujawa na wasiwasi, kama tu kile kipindi ambapo baba Raila Amolo Odinga alikuwa kimya na hatimaye habari zikagonga vichwa vya habari zikisema ya kwamba Raila Amolo Odinga alipoteza maisha yake wakati alikuwa anapokea matibabu kule India. Sasa kimya kimeanza kutanda tena, Wakenya hawajui Oburu Odinga yuko wapi. Yeye mwenyewe sasa hivi ni zaidi ya wiki mbili tangu wazungumze. Pale ndani ya chama cha ODM wapo kimya, wanasema tu yupo sawa, ameenda mapumzikoni, lakini mbona haonekani? Hata kama yuko mapumzikoni, hata kwa picha haonekani, kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii haonekani. Sasa hili swala, watazamaji wangu, limekuja kuwalazimisha baadhi ya viongozi kutoka ndani ya ODM hatimaye waweze kuvunja kimya ili kuondoa hofu kwa wale supporters wa ODM. Lakini kabla sija kusomea huu ujumbe kutoka kwa moja ya viongozi wa ODM kuhusiana na kimya cha party leader Mheshimiwa Oburu Odinga, ningependa kukufahamisha kwamba mwezi wa tatu, watazamaji wangu, tarehe 3, kuna ripoti ambazo zilikuwa zimechapishwa na moja ya bloggers hapa nchini Kenya, Maverick Aoko, akisema ya kwamba Oburu Oginga ni mgonjwa na kwa hivyo amekuwa akipokea matibabu mara kwa mara. Alikuwa akisafirishwa kupelekwa kule Dubai, anapokea matibabu, anarudi. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Maverick Aoko alisema ya kwamba Oburu alikuwa anaugua. Aliandika na kusema, "Oburu suffers from diabetes, ile inaitwa mellitus. It affects hadi nerve system. Hata hii tunataka power, he might not live to see it. You remember akitema keki, bas, sukari kidogo ako comatose. Few weeks after his bro died, he was airlifted to Dubai." Kama vile ambavyo nimeelezea watazamaji wangu, mwaka uliopita baada tu ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, naye Oburu Odinga alipelekwa na ndege kule Dubai kwenda kupokea matibabu. Ruto hakulala hiyo siku because Luo Nation would have started World War III. He is not the best suited to be Luo spokesperson. He is an elder and ought to sit back, guide and advise. But in fact, after every rally anaongezwa maji. But Ramapithecus is maximizing on the lacuna his towering bro left to reap where he did not sow. Let us disagree to agree on this. Ruto huyu hata kupea Luo votes. Huo ujumbe wa watazamaji wangu ulichapishwa tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2026 kuhusiana na afya ya Oburu Odinga, ambapo Maverick Aoko alisema ya kwamba Oburu Odinga amekuwa akipokea matibabu kule Dubai. Na sasa siku ya leo, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nilikuwa nimewaelezea ni kwamba hatimaye ODM imeweza kuvunja kimya kuhusiana na kimya cha party leader Mheshimiwa Oburu Oginga. Kwani yuko wapi? Je, ni mgonjwa ama kwa kiujumla party leader anaendelea vipi baada ya hizi siku zote ambapo tunaendelea kushuhudia kupotea kwake na kimya? Asubuhi ama masaa machache ambayo ameweza kupita, Robert Alai, kama vile ambavyo mnajua, ni mmoja ya viongozi kutoka ndani ya ODM, wamekuwa Wakiangalia vile ambavyo ODM inaendelea pamoja na Linda Mwananchi. Ameandika na kusema, wacha niseme, ODM must urgently start the process of looking for a standing party leader to replace Dr. Oburu whenever he did not be able to personally lead party activities. The top ODM leadership will kill Dr. Oburu by demanding that he fly in choppers all the time, affecting his well-being and even not live his age. New party leader must be groomed now or we fold the party and find new vehicle. Kulingana na huyu Robert Alai, mtazamaji wangu, anasema ya kwamba kuna stahili kutafutwa party leader wa ODM ambaye atakiongoza hiki chama cha ODM haraka iwezekanavyo, na kama haitafanyika hivyo basi hiki chama kifungwe na watafute chama kingine ambacho watakuwa wanakiingia, kwa sababu hapa ndani ya ODM chini ya Oburu Odinga ni kama hakuna matumaini kabisa. Na kuna ujumbe ambao ameuchapisha hapa, ningependa turudie kidogo. Amesema ya kwamba the top ODM leadership will kill Dr. Oburu by demanding that he fly in choppers all the time. Hapo hatujajua anamaanisha kwamba eti top ODM leadership watamuua Oburu Odinga kwa kumtaka apande ndege kila mara kwa mara, affecting his well-being and even not live his age. Sijui ndege kupanda, watazamaji wangu, zinahusiana vipi na afya ya Oburu Oginga, ambapo anasema hawa party leaders ndio kwa njia moja ama nyingine wanachangia yale masaibu ambayo Oburu Oginga anayapitia. Lakini yetu ni macho, acha tusubiri watazamaji wangu, ni ujumbe gani ambao tutakuwa tunaupata kutoka kwa ODM wenyewe, kwa sababu sasa hivi kule Chungwa House kuna mkutano ambao unaendelea na hatujui kama party leader atajitokeza mwenyewe azungumze na wananchi ama kuna kiongozi tu, baadhi ya party leaders ambao watajitokeza waweze kuelezea wananchi party leader yuko wapi wa ODM Mheshimiwa Oburu Oginga, ili kuendelea kuondoa hofu ya watazamaji wangu, kwa sababu nimeelezea kwamba ni habari ambazo zimeweza kuangaziwa mpaka magazetini. Ukiangazia gazeti la The Daily Nation, gazeti la Taifa Leo, wanauliza Oburu Oginga yuko wapi? Mbona yupo kimya kwa zaidi ya wiki mbili? Kiongozi ambaye anastahili kuwa anaongoza chama katika mikutano ambazo ni za muhimu. Kule jijini Mombasa kulikuwa na mkutano, watazamaji wangu, wa ODM, hatukuweza kumuona party leader, na hata katika huo mkutano hatukuelezewa kuhusiana na kimya cha party leader mwenyewe yuko wapi. Walipitia tu hivi juu juu, akasema ya kwamba akona wao na atakuwa anajiunga na ODM katika mikutano zingine, lakini wananchi bado hawajaridhishwa, na ndio unaona wameanza kujiuliza maswali mengi ukizingatia kwamba ni miezi michache iliyopita ambapo party leader Mheshimiwa Oburu Odinga alionekana akikula keki, hatimaye akaitema hiyo keki. Ni jambo ambalo lilizua mjadala kwenye mitandao ya kijamii, mbona anapewa keki alafu anaitema tena? Maverick Aoko unaona amesema ya kwamba hiyo keki, watazamaji wangu, huenda ndio iliweza kumdhuru kwa sababu yeye anaugua diabetes, na unajua watazamaji wangu, diabetes na sukari huwa haviendani. Kwa hivyo tuzidi kumwombea Mungu watazamaji wangu, party leader Oburu Oginga, kama ni mgonjwa mahali ambapo walipo, tunamtakia uponyaji wa haraka, quick recovery, party leader Mheshimiwa Oburu Oginga, ili urudi pale ndani ya chama. Kuna wengine ambao tayari wameanza kusema uondolewe kwa sababu unashindwa kuongoza ODM. Wewe mtazamaji wangu, sijui kuna maoni gani kuhusiana na kimya cha party leader Mheshimiwa Oburu Oginga, huku ODM wenyewe pia ikiendelea kunyamaza. Una ujumbe gani? Kama party leader ni mgonjwa, wewe unaweza kumtumia ujumbe gani? Na pia watazamaji wangu, ningependa kuwauliza, unachukulia vipi haya maneno ya Robert Alai ambaye anasema ya kwamba ODM inastahili kutafutiwa party leader mwingine kando na Oburu Oginga ambaye atakuja kuiongoza ODM? Unaona ni nani ambaye anastahili kuchukua usukani? Kwa sababu kuna Wanga, kuna kina Joho, kuna kina Mbadi na wengine wengi tu, mpaka kina Sifuna wako pale. Unaona ni kina nani ambao kweli wako na uwezo wa kuiongoza ODM kama vile ambavyo ilikuwa inaongozwa na Raila Amolo Odinga, kama huyo Oburu Odinga atakuwa anaondolewa? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na DJ vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha.